Mungu. Imani ni chombo cha kupokelea ahadi ya Mungu au ahadi za Mungu. Pointi ya tatu, ya pili, ya tatu. Naendelea sasa. Imani ni chombo cha kupokelea ahadi za Mungu. Kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza na kuendelea. Imani. Imani. Umeshaandika ujumbe huo? Imani yako yaweza kukuponya. Andika tu, imani yangu yaweza kuniponya. Andika tu. Imani yako yaweza kukuponya. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 mstari wake wa 22 hadi 29. Imani yako inaweza kukuponya. Imani yako. Imani yako inaweza kukuponya. Katika namna hiyo, yako mateso na yako mambo watu huwapata na kudumu kwao. Mnisikilize mimi huko kuongea na watu wa nyinyi. Yako mateso ambayo yanadumu ndani ya mtu wakati Mungu anamngoja huyo mtu aamini ili apone. Narudia tena. Kama neno lisemavyo kwamba imani yako yaweza kukuponya, vivyo hivyo yako mateso yanayoweza kuwa ndani ya mtu ambayo hayo mateso yanamngoja mtu aamini ili Mungu amponye. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 mstari wake wa 22 hadi 29. Au unaweza kuanzia 20 ukapata picha vizuri. Biblia yasema hivi: natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12. Alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alisema imani yako. Imani? Kumbe tukijifunza kwa kina, yako mambo ambayo yanadumu kwetu na hayakupaswa kudumu. Viko vitu vinatusumbua lakini havikupaswa kutusumbua. Yako magonjwa yanakaa kwenye miili yetu lakini hayakupaswa kukaa kwenye miili yetu. Yako mapepo yanatesa maisha, biashara na vitu vyote, lakini hayakupaswa kutesa. Kwa hiyo kumbe sababu kubwa binti yule aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 alipomwendea Yesu, Yesu alimwambia, binti, imani yako imekuponya. Imani yako, imani yako.
Imani yako juu ya nani? Imani yako juu ya Mungu, juu ya Yesu uliyemkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yoyote aaminie, hata kama jambo ni kubwa, Mungu ana uwezo wa kulifanya kuwa jepesi. Kinachokuuliza miaka yote, kinachoondoa amani miaka yote, kinachoondoa furaha miaka yote, waweza kubadilisha leo ukasema ninaamini Mungu wangu atanisaidia. Haleluya watu wa kanisa. Haleluya watu wa kanisa. Kinachochelewesha watu wengi wasipate majibu ni muyumbo wa imani, ni muyumbo wa kiimani. Yaani mtu haamini moja kwa moja kwamba Yesu anaweza, haamini moja kwa moja kwamba Mungu atanisaidia, anaamini wakati anayumba. Haleluya watu wa kanisa. Mnaelewa vipi? Mnaelewa vizuri? Huyu mama, huyu dada, huyu binti alimwendea Yesu kama tunavyomwendea sisi. Alimwendea Mungu kama tunavyomwendea sisi. Alimwendea. Sababu ya dada huyu kuponywa ni imani yake. Na neno lasema kila mtu amwendeaye Mungu kwanza aamini kwamba yupo. Sisi tunamwendea Mungu tukiwa na matatizo yetu, tukiwa na changamoto zetu, tukiwa na mapito yetu, tukiwa na vitu vimekwama. Sikiliza, sawa, twatenda vyema, lakini twapaswa kumwendea Mungu sambamba na hayo yaliyokwama, sambamba na hayo yanayotuumiza, huku tukiwa tunaamini, huku tukiwa tunaamini kwamba Mungu atatusaidia. Sasa ukimwendea Mungu na matatizo yako na shida zako na mahitaji yako, ni kweli Mungu ataona, lakini ili atende, wapaswa kuwa na imani juu yake. Hakuna mtu anakuchelewesha mahali popote. Hakuna mtu anakuchelewesha kuna jambo lolote, isipokuwa wewe mwenyewe unaweza kuwa sababu ya kuchelewa. Sikia nikwambie, amini leo kwamba Mungu atakusaidia. Amini kuna biashara yako Mungu atakusaidia. Amini unajifungua salama. Amini utakuwa salama. Amini Mungu atakuponya. Ngoja nikwambie kitu moja. Kanisa kuna kitu haitaki kusikia, lakini sisi tutasikia. Tunapaswa tusikie ukweli ili ukweli utuweke huru. Hakuna namna ya kuponyeka na kuponya moyo wako na kuponya maisha yako na kuponya nyumba yako na kuponya biashara yako kama hutausikia ukweli na kufanyia kazi. Haleluya watu wa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Binti alifunga safari kama ulivyofunga safari wewe. Watu wengi walifunga safari kumfuata Yesu. Lakini kabla Yesu hajafanya chochote, kwanza aliwauliza mustakabali wa imani yao. Uoji moyo wako, unamwamini Mungu asilimia ngapi? Makanisani tunaweza kuwa tunalia wote, tukalia hapa, tukaanza kulia hapa kwa uchungu. Mungu hajibu hicho kilio. Mungu anajibu watu wenye imani. Hawamtaki tena hawa watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Anajibu watu nini? Imani. Unaamini nini? Mwambie mwenzako unaamini nini? Unaamini muda si mrefu tukimwambia, tukienda kwenye maombi, unaamini changamoto ulionayo itaisha?
Unaamini hivyo?